Kulingana na maelezo yote toka taarifa tulizopata, namna nilivyopokea asubuhi na hapa taarifa imesomwa, lakini bado nikatoa fursa kwa pande zote mbili kuongea. Kisheria mmiliki halali bado anaonekana ni KKKT kisheria. Na anasema kisheria kwa sababu gani? Waliokuwa na mgogoro awali wakati KKKT wameuziwa wananchi 18, na mmethibitisha hapa mlilipwa fidia. Sasa mlilipwa kwa mazingira yapi? Hilo halijulikani, maana nawauliza mnasema hatukwenda tulilipwa. Wewe unamiliki eneo kihalali na unakaa ofisini kulipwa bila kwenda site. Hapo mimi naweka question mark. Hiyo pesa ulilipwa kihalali au na wewe ulikuwa mdanganyifu kwa KKKT? Kwa sababu kama ni mali yako, kwa nini nikulipie ofisini? Si tunaenda site na kuambia mpaka wangu unaanzia hapa unaenda mpaka kule. Lakini hayo kwa sababu mlikubaliana mkalipana, na yaweka pembeni, yalikuwa ni makubaliano yenu. Ulipunjwa hukupunjwa, mlikubaliana ndani ya ofisi mkalipana. Swala lingine kwa wale 56 ambao baadhi yao tena katika 18 wako. Wakati 18 wanadai fidia, hao 56 wengine walikuwa wapi? Ambao nao walitakiwa wadai fidia, kwa sababu ni eneo ambalo KKKT wamechukua, lakini kuna madai ya watu. Walikuwa wapi kudai? Wamekuja kudai baadaye, baada ya 18 kulipwa, wakaonekana wengine pia wanadai. La tatu, eneo lile mmezungumza wenyewe, kulikuwa na Ubena, sijui Ubena Auto Scheme, baadaye kukawa na NJODECO. Mmekiri wenyewe kwamba walikuwepo. Maelezo ya taarifa tulizopata, KKKT wamenunua eneo lile lililokuwa la NJODECO. Swali linakuja, kama NJODECO waliuza bila wananchi kulalamika wanaodai, inakuwaje limehama kwa NJODECO linaingia kwa mmiliki mwingine, madai yanaibuka? Kwa nini hapakudaiwa wakati NJODECO wako pale? Hilo la kwanza. Lakini la pili katika hilo pengine ambalo lingeweza kuingia kichwani zaidi ni kwamba wakati hawa wamenunua, halmashauri walipokuja kupima, wamekwenda kule mpakani wakapima lile eneo lililokuwa la NJODECO. Kama wameingia kwenye maeneo mengine, hapo hapo ndio palikuwa panatakiwa, na ndio nyie mmesema 2002 mlianza kuhoji baada ya kuona wanapima. Lakini katika kupima kwake fidia hamkudai mwanzo. Kwa maana yake ni kwamba pia hukuwa na uhakika. Ambalo lingeweza kuingia akilini kwangu mimi ni kwamba mpaka hati inatolewa, vigingi vipo vimewekwa, lakini watu wamekuja kudai nje ya wale wa mwanzo. Pale sasa tungetakiwa kuanza kuangalia NJODECO alikuwa anadaiwa na watu wangapi, ili tujue KKKT amerithi madeni kutoka kwa NJODECO. Lakini hayo hayapo, isipokuwa alipoingia KKKT madai yakaja. Jambo lingine ambalo nilizungumzia ni kwenye yale maridhiano mliofikiana, japokuwa hayako wazi, lakini kuna mahali mlifikia mkakubaliana. Maridhiano ambayo yamekubalika, ambayo yalisemwa na KKKT lakini yakakubalika kwa wachache na wengine hawakuwa tayari, ni ya kutoa viwanja 400 ili kuwagawia wananchi, na hasa baada ya kuona upimaji wa viwanja kuuzwa pale, ndipo mgogoro mkubwa ukaja. Sasa kwa sababu mwanzoni nimesema kisheria wako kihalali, lakini kwa ajili ya kumaliza mgogoro wakawa wako tayari kutoa viwanja 400 ili wananchi waweze kulipwa fidia, na sio fidia ya maana ya uhalali, kwa sababu kisheria mmiliki halali ni KKKT. Wapo waliokubali, wapo ambao hawakukubali. Shauri lilipelekwa mahakamani, likatolewa mahakama. Kwanza lilienda kwenye kata, kata walifanya kinyume na taratibu na hawakustahili.
Limekwenda kwenye wilaya, wilaya likatolewa. Limeenda mahakama kuu, mkaamua wenyewe kurudi, mkalitoa mkarudi. Nachoweza kuwathibitishia, mimi sio hakimu wala sio mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya, lakini kwa kesi ilivyo na maelezo yenu ya pande zote mbili, hata kesho mkitaka nendeni mahakamani, lakini mtapoteza muda na wala hamtapata ushindi kwa sababu tu ya maelezo yenu, nenda mahakamani, rudi, nenda rudi. Kwa busara ambazo ningeweza kuzishauri na kuona ni nini kifanyike, maadamu wako tayari kutoa hekari 400, ni vyema kupokea hicho kama kifuta jasho na wala si fidia.
Naitwa Deo Mwanyika, mbunge wa jimbo la Njombe mjini. Ninashukuru sana kwanza kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri siku ya leo tarehe 9, siku moja baada ya nane nane. Kwangu mimi ni faraja kwamba tumefika mahali ambapo tumepata msimamo wa serikali. Jambo hili limechukua muda mrefu sana, na mimi toka nimeingia kwenye nafasi hii ya kuwakilisha wananchi ni jambo ambalo limenisumbua sana, na maamuzi ya wananchi kutoka katika lile eneo yalikuwa yamefanywa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyepita, alikuwa anaitwa Bwana Kindamba, na hawa wananchi walikuja kuniona kulalamika, nikawaona, nikamwona Kindamba akaitisha mkutano, tukajenga hoja, tukafanikiwa kumuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba ni vizuri jambo hili likafanyia kwa mpango wa maridhiano, wafike mahali wakubaliane kitu ambacho kiutu na kisheria. Mkuu wa mkoa Kindamba aliondoka na akaja Bwana Mtaka, na Mtaka alikuwa ameshachukua msimamo kwamba ni vizuri basi tufanye maridhiano, na akaunda kamati ya maridhiano. Kamati ile imefanya kazi karibu miezi 8, imekamilisha, imetoa ripoti. Na mimi niliendelea kumwomba Mheshimiwa Waziri aweze kuja Njombe kutatua na kukamilisha mgogoro huu ambao ulikuwa unaenda sasa kwa njia ya maridhiano. Sasa leo tumepata maamuzi ya mwisho ya Mheshimiwa Waziri baada ya kupata ripoti ya maridhiano. Ripoti ile kama wote mlivyosikia pale ndani ni ripoti ambayo ina mlengo wa kuridhiana. Wadai ambao ni wananchi hawajakubaliana na yale ambayo mdaiwa ambaye ni KKKT, kwamba KKKT amekubali kutoa viwanja 400 kwa ajili ya kuwapa wananchi, lakini wananchi wanataka wapewe kwa kila eka moja wapewe viwanja viwili. Na kwa hesabu ya haraka tumefanya wananchi wanahitaji wapewe, ili wakubali wapewe viwanja 600. Kwa hiyo ni 400 kwa 600. Sasa jambo hili kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri anaona kwamba ametoa ushauri kwamba wananchi wakubali kupewa viwanja 400 kwa sababu kwake yeye anadhani kwamba kama msimamizi wa ardhi anadhani kwamba kisheria wananchi haki yao bado haiko sawa, na amewashauri kwamba walitazame hilo. Sasa mimi kama mbunge ninachosema ni hiki kwamba mwisho wa siku maamuzi ni ya mahakama kama wananchi watakuwa hawajaridhika. Lakini ningependa sana kama nilivyosema pale mwanzo, mgogoro huu uishe leo ili tuendelee na maendeleo katika eneo lile. Lakini mwenye kudai sio mimi, mimi nawawakilisha tu. Kwa hiyo maamuzi yatakuwa ya wao wananchi. Kama wanaona hawaridhiki na maamuzi ya waziri, basi waziri amewaambia kuna hatua ya kuchukua.
Yona Kitavile, kwa leo nasikitika sana kwa jinsi tulivyotendewa na tulivyopata majibu. Kwa kweli tunaomba kama Rais Samia huko uliko unatusikia sisi wananchi wa Njombe, kijiji cha Magoda, tunaomba kwa kweli tutendee haki sisi wananchi, na uzee huu uzee na nyafu zangu hizi, kweli nianze kuongopa kitu cha uongo.
Kilichofanyika ni kinyume chake. Mabaraza haya yalitoa uamuzi ambao ulionyesha kwamba wananchi wana haki ya kuendelea kutumia maeneo yao. Kwa hiyo baada ya hapo Ndipo athari kubwa sana zimejitokeza kwenye eneo hili. Wameingia kuvamia, kuendelea kutumia kwa kujenga, lakini pia kwa kuwauzia watu maeneo yale. Athari kubwa kweli kweli imetokea katika kipindi hicho.